Sema ni so sad, ni huzuni sana. Yani nimepokea msiba kwa huzuni sana kwa sababu ukiangalia Mheshimiwa Dr. Benjamin William Mkapa ni mtu ambaye amenipa yani motisha kubwa sana katika mziki wangu na amenipa support kubwa. Ukiangalia hata wimbo wangu wa Starehe, the way nilipoanza kuutunga nilipata spirit kutoka kwake, unaweza kupata idea kutoka kwake, naweza kusema kwa sababu yeye ndo alitoa haya mawazo na kwenye speech yake ya mwezi ya rais akasema kwamba naona wanamuziki wa Bongo Flava wanaimba vitu vingi, wanaimba muziki mzuri na muziki wao unakubalika. Sasa wanaimba vitu vya mapenzi sana na burudani, lakini wana uwezo, najua wana uwezo wa kuimba nyimbo za afya, za kuelimisha kama masuala ya afya na mambo mengine. Na sasa akapoint swala la afya, akapoint kwenye HIV, kwenye ukimwi. Kwa maana nataka kusikia wasanii wa Bongo Flava wanaimba nyimbo za afya na sasa masuala ya ukimwi, HIV. So mimi kama mimi kutokana na msanii nikaona kwa nini nisifanye hichi kitu hapo, kwa nini nisitumie hiyo nafasi? Yeah, nikapata guts ya kufanya hiyo nyimbo. Sa from the scratch nikaandika wimbo wa Starehe, mwisho wa siku ndo kama hivyo wimbo kaja kufanya vizuri sana, nikaja kurekodi, kaja kufanya vizuri mpaka kufika kipindi mpaka Mheshimiwa Rais mwenyewe katika speech yake tena akaja kunipa props na kupata na kunipa na zawadi zingine, ambapo sitaki kuweka transparent zaidi vitu vingine ambapo washabiki wenyewe wanajua na jamii yenyewe inajua. Kwa hiyo mimi kama mimi nimepokea kwa huzuni sana wa msiba, kwa kifupi imeniuma sana, na washabiki wa Bongo Flava vile vile, kwa sababu ukiangalia ni mtu ambaye ametupa yani support kubwa. Kitendo cha kuzungumzia nyimbo yangu tu kwenye speech ya rais ni kitendo kikubwa ambacho kwa kipindi kile alikuwa rais hawezi kukaa kuzungumzia mwanamuziki, lakini kitendo cha kuzungumzia muziki wa Bongo Flava na muziki wa Bongo Flava uliheshimika. Licha kuheshimika mimi tu, hata muziki wa Bongo Flava uliheshimika sana kupitia ile speech na ile jinsi mheshimiwa alivyo appreciate na ile ngoma. Kwa hiyo ni hivyo, yani ninachoweza kusema ni rest in peace, alaze pema peponi kamanda. Amen.